Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ibada ya daraja ya ushemasi na upadri itaanza. Kwanza kabisa wataitwa wale makandidati wa daraja la ushemasi, watatambulishwa au watateuliwa. Wataitwa na mkurugenzi wa mito, watajongea hapa mbele wakisindikizwa na wazazi wao, wazazi kama ishara ya kuwakabidhi watoto wao kwa kanisa. Na baba askofu atakuja hapa kuwapokea. Na baada ya kufika hapa wazazi watarudi kwenye viti vyao na wakandidati wa ushemasi watabaki hapa kwa ajili ya mahojiano. Karibu sana baba askofu hapa mbele kwa ajili ya kuwapokea, na karibu sana vile vile mkurugenzi wa mito kwa ajili ya kuwatambulisha.
Wa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateri Florence Mbwani.
Nipo.
Frateri Julius Soteri.
Nipo.
Baba Mheshimiwa, Mama Kanisa Takatifu anaomba uwape hawa ndugu zetu madaraka ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Sasa wateule hao wataenda kukaa kwenye nafasi zao, na sasa hivi wataitwa makandidati wa daraja ya upadri. Atakuja hapa mkuu wa shirika na kuwaita moja moja kwa jina. Karibu mkuu wa shirika.
Wale watakaopewa daraja ya upadri wajongee hapa. Shemasi Benjamin Angelus Mwinuka.
Nipo.
Shemasi Tito Philip Shirima.
Nipo.
Shemasi Matias William Kunyanja.
Nipo.
Shemasi Stefano Lucas Luvakubandi.
Nipo.
Shemasi Senen Pius Tumaini Jema.
Nipo.
Anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wameonekana wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.